Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Stein TV, mimi ni Alicia Aristides na nakuletea habari za kitaifa. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameiagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Dodoma kuhakikisha ardhi hiyo inatengwa kwa ajili ya kilimo cha zabibu inalindwa ili usifanyike ujenzi na makazi katika ardhi hiyo. Makamu wa Rais ametoa maagizo hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha kusindika zabibu kilichopo Chinangali wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, akiwa katika siku ya kwanza ya ziara yake ya kikazi mkoani humo. Amesema kasi ya ujenzi wa makazi imekuwa kubwa mkoani Dodoma, ni vyema wataalamu wa mipango mji na wapimaji viwanja kuzingatia maeneo ya kilimo cha zabibu kubaki kama yalivyopangwa. Amewasihi wananchi wa mkoa wa Dodoma kuongeza jitihada katika kulima zabibu ili kiwanda hicho kiwe na manufaa zaidi, ambapo amesema Tanzania hutumia takriban shilingi bilioni 19.5 kila mwaka kuagiza wastani wa lita milioni 10 za mchuzi wa zabibu nje ya nchi ili kukidhi mahitaji ya ndani. Hivyo uwepo wa kiwanda hicho utatatua changamoto nyingi za usindikaji na uhifadhi wa zabibu pamoja na kuzuia upotevu kutokana na kukosekana kwa miundombinu ya kuongeza thamani na uhifadhi. Mimi ni Alicia Aristides na hii ni Stein TV.